Mfahamu tajiri wa dunia, mfahamu mfalme wa dhahabu, tajiri ambaye mpaka sasa hakuna aliyemfikia, sio Elon Musk wala Jeff Bezos. Utajiri wake ulikuwa mkubwa sana kiasi ambacho ulishindwa kuhesabika. Mwamba kabisa kutoka Afrika, huyu hapa. Tumekuandalia na kukuletea makala inayoenda kwa jina la Afrika Iliyobarikiwa. Makala hii itakuwa inaeleza Waafrika waliofanya makubwa katika nchi zao barani Afrika pamoja na duniani kote kwa ujumla. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya makala hii. Karibu, wakati ni wako sasa. Kaa mkao wa kujifunza upate kufahamu kuhusu Waafrika waliofanya makubwa ili na wewe ikupe hamasa ya kufanya kama wao au makubwa zaidi yao. Hakika Afrika tumebarikiwa. Bernard Arnault ndiye mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani. Hii ni kulingana na orodha ya jarida la Forbes la mwaka 2023 iliyotolewa mwezi Januari mwaka huu, akiwa na mali yenye thamani ya US dola bilioni 190. Ndiye mtu tajiri zaidi duniani kwa sasa. Lakini yeye sio mtu wa kwanza tajiri kuwahi kuishi duniani, bali taji hilo linadaiwa kumilikiwa na Mansa Musa, mfalme wa karne ya 14 kutokea nchini Mali huko Afrika ya Magharibi, ambaye utajiri wake ulichagiza uchumi wa taifa zima. Akaunti zake zilikuwa na utajiri mkubwa, kitu ambacho ilikuwa vigumu kuweza kubaini thamani ya utajiri na uwezo wake, kulingana na Rudolph Bach, profesa wa historia katika chuo kikuu cha California. Mansa Musa alikuwa tajiri zaidi ya mtu yeyote. Jacobo Davidson aliandika kuhusu mfalme huyo wa Afrika katika tovuti ya money.com mwaka 2015. Mwaka 2012 tovuti ya Marekani iliweka thamani yake kuwa ni dola bilioni 400, lakini wanahistoria wa kiuchumi wanakubaliana kwamba mali yake haikuweza kuhesabika kwa kutumia namba. Mansa Musa alizaliwa huko nchini Mali mnamo mwaka 1280 katika familia ya watawala. Nduguye Mansa Musa alikuwa akiitwa Mansa Abu Bakr. Alitawala ufalme huo hadi mwaka 1312 ambapo aliamua kufanya safari. Kulingana na mwanahistoria wa karne ya 14 Shibab al-Umar, alisema Abu Bakr alipendelea sana kutembelea na kuiona bahari ya Atlantic na kile ilichokuwa nacho. Wakati alipoamua kwenda safari, aliripotiwa kuanza safari na msafara wa meli 2000 na maelfu ya wanaume na wanawake pamoja na watumwa. Walienda na hawakurudi tena. Wengine kama vile mwanahistoria wa Marekani Ivan Van Sertima anadai kwamba waliwasili Marekani Kusini, lakini hakuna ushahidi. Ukweli ni kwamba Mansa Musa alirithi ufalme ulioachwa nyuma na nduguye. Chini ya uongozi wake, ufalme wa Mali uliimarika kwa kiwango kikubwa sana. Mansa Musa aliunganisha miji 24 ikiwemo Timbuktu. Ufalme wake ulipanuka kwa takriban maili 2000 kutoka katika bahari ya Atlantic hadi nchini Niger, akichukua sehemu ambazo ndizo Senegal ya sasa, Mauritius, Mali, Burkina Faso, Niger, The Gambia, Guinea Bissau na Ivory Coast. Ardhi hizo zote zilikuwa na maliasili kama vile dhahabu na chumvi. Wakati wa utawala wa Mansa Musa, ufalme wa Mali ulikuwa ukimiliki takriban nusu ya dhahabu zote duniani, kulingana na kumbukumbu ya Uingereza. Na mali yote hiyo ilimilikiwa na mfalme huyo kama kiongozi. Mansa Musa alikuwa na uwezo wa kufikia utajiri wa kiwango chochote kile duniani, kulingana na Catherine Bickford ambaye ni mtaalamu wa sanaa ya Afrika katika chuo kikuu cha Northwestern. Vituo vikuu vya kibiashara ambavyo vilikuwa vikifanya biashara ya dhahabu na bidhaa nyingine vilikuwa chini ya himaya yake, na alijipatia mali nyingi sana kupitia biashara hiyo. Japokuwa mfalme huyo wa Mali alikuwa akimiliki dhahabu nyingi duniani, lakini ufalme wake haukujulikana sana. Hatua hiyo ilibadilika wakati Mansa Musa ambaye alikuwa ni Muislamu aliamua kwenda Maka kuhiji akipitia jangwa la Sahara na Misri. Mfalme huyo aliripotiwa kuondoka Mali na msafara wa watu 60,000. Alibeba ufalme wake wote na maafisa wake, wanajeshi, watumbuizaji, madereva wa ngamia na watumwa 12,000, mbali na idadi kubwa ya mbuzi, kondoo na chakula. Ulikuwa ni mji uliokuwa ukipita katika jangwa, mji ambao wakazi wake hadi watumwa wake walikuwa wamevalia dhahabu na nguo za hariri. Kulikuwa na ngamia 100 ambao kila mmoja alikuwa akibeba mamia ya pauni za dhahabu. Utajiri huo ulionekana zaidi wakati msafara huo ulipowasili mji wa Cairo ambapo ulionekana. Mansa Musa aliacha hisia za kukumbukwa mjini Cairo, hali ya kwamba Al-Umari ambaye aliutembelea mji huo baada ya miaka 12 baada ya mfalme huyo wa Mali anakumbuka vile watu wa mji huo walimsifu mfalme huyo. Aliwapatia watu dhahabu, hali ya kwamba miezi yake mitatu mjini humo ilisababisha bei ya dhahabu kushuka thamani kwa kipindi cha miaka 10, hatua iliyoharibu uchumi wa nchi hiyo. Kampuni ya kiteknolojia ya Kimarekani smartassets.com inakadiria kwamba kutokana na kuanguka kwa bei ya dhahabu, hija ya Mansa ilisababisha hasara ya US dola bilioni 1.5 katika uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati. Alipokuwa akirudi nyumbani, Mansa Musa alipitia tena Misri, na kulingana na wachache wanasema akajaribu kusaidia uchumi wa taifa hilo kwa kuondoa dhahabu iliyokuwepo kupitia kuiomba kwa kiwango cha juu kutoka kwa wafanyabiashara wa Misri. Wengine wanasema kuwa aligharamika sana hadi dhahabu alizokuwa nazo zikaisha. Russ Duran wa shule ya African and Oriental Studies mjini London anasema kwamba wanahistoria wa Mali walikasirishwa naye. Alitoa dhahabu nyingi ya Mali, hali ambayo iliwafanya wanahistoria hao kutomsifu katika nyimbo zao na hadithi, kwa kuwa wanaona kwamba alipoteza mali nyingi ya taifa hilo nje ya ufalme wake. Alisema hakuna shaka kwamba Mansa Musa alitumia ama kupoteza dhahabu nyingi wakati wa hija yake, lakini ni kutokana na ukarimu wake wa kupita kiasi ambapo alipata umaarufu duniani. Mansa Musa aliweka Mali na yeye mwenyewe katika ramani kisawasawa. Katika ramani ya Catalan Atlas kutoka mwaka 1375, mchoro wa mfalme wa Afrika unaonekana umekalia ufalme wa dhahabu juu ya Timbuktu, akiwa ameshikilia kipande cha dhahabu mkononi. Timbuktu ilikuwa eneo maarufu barani Afrika na watu walitoka maeneo ya mbali ili kuja kujionea eneo hilo. Katika karne ya 19 ilikuwa na kumbukumbu za kuwa mji uliopotelea na dhahabu duniani, ikiwa ni kielelezo cha Ulaya cha watafutaji, na hiyo ilitokana na juhudi za Mansa Musa miaka 500 mapema. Mansa Musa alirudi Mali kutoka Maka na baadhi ya wasomi wa Kiislamu ikiwemo jamaa wa Mtume Muhammad. Aliandamana na waimbaji wa mashairi na msanifu kwa jina la Abu Ishaq es-Sahel ambaye anajulikana kwa kuchora mtindo wa msikiti wa Dijon. Imeripotiwa kwamba mfalme huyo alimlipa mshairi huyo kilo 200 za dhahabu ambazo ni sawa na US dola milioni 8.2. Mbali na sanaa na usanifu, alifadhili fasihi na ujenzi wa shule na misikiti. Na mara moja mji wa Timbuktu ukaimarika na kuwa kituo cha elimu, na watu walisafiri kutoka maeneo mengine duniani ili kusoma katika kile ambacho baadaye kiliitwa Chuo Kikuu cha Sankore. Mfalme huyo tajiri alisifika kwa kuanzisha utamaduni wa elimu Afrika Magharibi, ijapokuwa hadithi hiyo ya ufalme wake haina umaarufu mkubwa nje ya eneo la Afrika Magharibi. Historia huandikwa na wageni kulingana na waziri mkuu wa vita ya pili ya dunia nchini Uingereza, Winston Churchill. Baada ya Mansa Musa kufariki mwaka 1337 akiwa na umri wa miaka 57 pekee, ufalme huo ulirithiwa na wanaye wa kiume ambao walishindwa kuuleta pamoja. Mataifa hayo madogo yalivunjika na ufalme ukaisha. Kuwasili kwa wazungu katika eneo hilo ndiko kulipiga msumari wa mwisho kwa ufalme huo. Iwapo wazungu hao wangewasili mapema wakati wa utawala wa Mansa Musa, Mali ikisifika kwa jeshi lake kubwa na uwezo wake mkubwa, pengine mambo yangebadilika na heshima ingeendelea kubaki mahali pale. Kwa faida ya wengi, naomba nikufahamisheni orodha ya watu 10 matajiri kuwahi kuishi duniani kulingana na takwimu zilizotolewa na Money.com. Namba 10 anasemwa kuwa ni Muammar Gaddafi mwaka 1942 hadi 2011, mtawala wa Libya. Alimiliki mali zenye thamani ya US dola bilioni 200. Namba 9 ni William the Conqueror mwaka 1028 hadi mwaka 1080. Alimiliki mali zenye thamani ya US dola bilioni 229.5. Na wanane ni Mir Osman Ali Khan mwaka 1886 hadi 1967, ufalme wa India. Alimiliki mali zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 230. Namba 7 ni Nikolai Alexandrovich Romanov mwaka 1868 hadi mwaka 1918, Tsar wa Russia. Alimiliki mali zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 300. Namba 6 ni John D. Rockefeller mwaka 1839 mpaka mwaka 1937, mfanyabiashara wa Marekani. Alimiliki mali zenye thamani ya dola za Kimarekani 341 bilioni. Namba 5 anaitwa Andrew Carnegie mwaka 1835 hadi mwaka 1919, mfanyabiashara wa viwanda vya Uskoch na Marekani. Alimiliki mali zenye thamani ya dola za Kimarekani 372 bilioni. Na namba 4 anaitwa Akbar. Huyu ni mwaka 1542 hadi 1605, mfalme wa Mughal, India. Mali yake haikuweza kuhesabika kabisa. Watatu anaitwa Zhaosu mwaka 1048 mpaka mwaka 1085, mfalme wa Shenzong of Song China. Mali yake haikuweza kuhesabika. Wa pili anaitwa Augustus Caesar. Huyu ni before Christ 63 na Anno Domini 14, mfalme wa Roma.
Mali zake zinahesabika kuwa dola za Kimarekani trilioni 4.6. Na wa kwanza kabisa anaitwa Mansa Musa mwaka 1280 hadi mwaka 1337, mfalme wa Mali ambaye mali yake haikuweza kuelezewa. Asante kwa kuambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Nikusihi usiache kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Dino Television. Pia sehemu ya pili itakufikia hivi punde, hivyo kaa mkao wa kula tu. God bless you. Imeandikwa na Emmanuel Deogratias na kusomwa kwenu na Dennis Denominate.